Ya kwanza tunaenda kushuhudia katika kombe la shirikisho kwamba Azam na Yanga wanaenda kukutana katika uwanja wa New Amani hapo Zanzibar. Sasa hili swala kwa muda mrefu na hatujawahi kuliona. Unaonaje mchezo utakuwaje?
Nafikiri mchezo utakuwa mzuri kwa sababu wanakwenda kukutana watu wawili ambao ni bora wote, na kiuhalisia kwa sasa ukiwazungumzia Dar es Salaam Young African wako vizuri, na pia ukiwazungumzia Azam FC kwa upande wao pia wako vizuri, wamewekeza vizuri, na ni vilabu viwili ambavyo vyote vimesajili, vina wachezaji walio bora na katika kila engo, ukianzia golini, ukiangalia defense, midfield mpaka safu ya ushambuliaji, vilabu vyote viko vizuri. Kwa hiyo nategemea itakuwa ni fainali nzuri ambayo itakuwa na mvuto hasa kwa Wazanzibari, kwa sababu pia ni fursa kwa fainali kupelekwa Zanzibar. Ni fursa kwa sababu kama tunavyotambua Zanzibar ni mji wa kitalii, watu wanapatikana wa mataifa tofauti tofauti, Marashi mengi mengi.
Marashi mengi mengi.
Kwa hiyo itakuwa ni fainali moja nzuri sana.
Tumezoea kumuona kwamba Azam akicheza na Simba anakuwa kama amemuokota hivi kwamba anamfunga funga. Hii kwa Yanga itakuwaje?
Kwa Yanga kirekodi ni kwamba Yanga ana matokeo mazuri mbele ya Azam. Lakini haiwezi kuondoa kwamba uhalisia wa ubora wa klabu ya Azam. Kwa hiyo mimi ninavyoitegemea fainali na ninavyoiona ni kwamba inakwenda kuwa fainali ambayo ina ushindani kwa vilabu vyote viwili. Hatuangalie rekodi. Yanga kweli anapata matokeo mara nyingi kwa Azam, lakini mimi naangalia ubora wa Azam wa sasa hivi, wako kwenye kiwango kizuri sana. Kwa hiyo nategemea fainali yenye ushindani, fainali ambayo itakuwa na mvuto, fainali itakuwa bora sana kwa kila mmoja. Mtu yote pale ana nafasi ya ushindi.
Unaonaje mchezo kati ya fainali kati ya Yanga pamoja na Azam?
Azam, mimi nataka niseme Azam wako bora na Yanga wako bora, ila kwa mtazamo Azam wajipange.
Unaona itakuwa mechi ngumu?
Yani mimi sishabiki kwamba kiunafiki, lakini Yanga kama Yanga ninavyoiona kwa msimu huu wako vizuri. Azam anaweza kapigwa tu.
Kwa ukiangalia katika kikosi cha Azam, nani pale kidogo anatishia usalama? Unaona kabisa huyu anaweza akafanya mambo.
Pale sana sana ni Faisal. Faisal ana mchezo wake wa kushtukiza. Inatakiwa Yanga wamsome sana yule kijana. Anaweza akawa yuko nje ya box akapiga shuti kama vile Aziz Ki anavyopiga. Umeshaona? Mara unashangaa golikipa kule kajisahau goli. Au akaja akavizia kwenye namba 11 kule akapewa akavuta hapa katikati akafunga. Sasa kinachotakiwa wamsome.
Kwa hiyo Faisali na yeye ana mambo yake.
Faisal ni katoka kwenye nani? Mamake si Yanga. Lazima awe anajua saikolojia ya pale kwamba nitumie mbinu gani ili niwafunge wale.
Sasa kwanza anawajua.
Sikakulia pale
Na akakutana nao mara nyingi.
Mara nyingi, na alivyokuwa pale ameshacheza na Simba, Kagera, Mtibwa, alafu na Azam, alafu ndo baada ya lile sekeseke lile ndo akazunguka akaja Azam. Kwa hiyo pale ni nyumbani, anajua nichezeje ili nipate goli. Ila analifahamu wazi.
Kwa kikosi cha Yanga unavyokiona wewe, akitoka nani pale unaona kabisa hapa hamna.
Pale Aziz Ki. Aziz Ki mimi nampa zote. Mimi naomba niseme Aziz Ki akiingia uwanjani hana ule ubisho. Yaani kama ameshika jembe ni jembe kweli. Sawa? Sasa unakuta kuna wengine yani vile mfano shabiki anashabikia Mzize Mzize, basi yeye anajiona yeye ndio kamaliza, kumbe bado yuko nani ya safari.
Jumamosi mmekunywa supu pale, lakini Ally Kamwe alituambia kwamba anataka magoli 10, lakini mbona kama mmetuangusha hivi?
Kwenye nani Tabora nani?
Siku yenu ya ubingwa wenyewe.
Hapana, mdomo hauna mpaka. Sawa?
Furaha ikizidi anaharibika mambo.
Ile kusema magoli 10 ni kuwavutia mashabiki na wachezaji. Sawa? Kwamba tutafunga magoli 10, lakini mwisho wa siku yatakayopatikana ni yale yale. Kwa mfano Mimi huwa narudia, Mzize ananiumiza akili. Juzi Mzize kakosa magoli 4. Magoli mangapi? 4. Golikipa anatengewa vizuri. Umaliziaji. Yaani nataka niseme hivi, kocha ana kazi kwa Mzize kumwambia hivi, sawa, naomba ubadilike. Tunakoenda nako tunaenda kwenye mfumo wa biashara. Uchezaji wako na upataji wako magoli, unaweza ukavutwa na timu za nje ukanunuliwa. Sasa kwa mchezo huu magoli 4 hata moja hujafunga, hivi kweli utakuwa mchezaji? Tatizo ni nini Mzize? Hebu naomba unieleze. Kama mimi kama nani kocha, naomba unieleze tatizo ni nini? Kama unaona siku ile ya mchezo hutafiti pale, nieleze mapema. Yaani usiingie kwa tamaa, kwa sababu wengine wanaingia kwa tamaa pale uwanjani.
Wacheze waonekane.
Inawezekana afya yako haiko sawa au akili yako haipo pale uwanjani, iko nyumbani. Sijui umenielewa hapo. Iko wapi? Iko nyumbani. Lazima pale hutafiti.
Kwa kuna namna Mzize anazingua.
Anazingua sana. Juzi mimi kazingua mno na mimi nimekasirika.
Kwa natamani hata kwenye fainali asiwepo.
Kipindi kile cha kwanza, kipindi cha kwanza kabisa ndio cha nani, ndio cha kushiba. Kile cha pili ni kumalizia, kwa sababu mnaenda kuchoka. Ndio ile wanasema tufanye kazi hapa kipindi cha kwanza cha kufunga, halafu cha pili tunapaki basi. Yaani wasipite, wasifunge. Sasa wewe kipindi cha kwanza ndio unakosa magoli, utapata cha pili? Ndio Azizi juzi akawaokoa tena kufunga ile goli la tatu. Manake Aziz Ki alikuwa amebanwa. Yaani hawakumpa ruksa apite.
Hata ungekuwa wewe ungempa ruksa?
Na?
Wewe ndo mpinzani ungempa ruksa?
Siwezi nikampa ruksa, lakini
Si mnamjua kwamba ni mtata, kwa lazima mbane.
Ni kweli. Ila naomba niseme msaidizi wake akiwa Mzize, sawa. Alafu kuna kitu kimoja mimi nataka niseme. Kuna kitu pale uwanjani ninakiona kinaitwa uchoyo. Haswa kwenye zile forward za mbele. Kupeana zile pasi wakati wa golini, mtu anaenda anapiga moja kwa moja.
Nataka afunge na yeye ahesabiwe kwenye kiatu cha magoli. Yaani
kwenye sekta nzuri mimi nakupa mpira ufunge. Kama Aziz Ki anavyowagaia mipira. Aziz Ki akiona hapa ni mabano, anatoa nani, funga bwana.
Wao wanataka afunge kibishi.
Ndio hivyo.
Kusema kweli kuhusu fainali ijayo ya Yanga na Azam itakuwa mchezo mgumu sana. Kwa sababu fainali ni haina mkubwa wala mdogo. Kwa mfano fainali iliyopita Yanga na Coast hatujatarajia kwamba itachezwa vile. Kwa hiyo fainali ni fainali, haina mkubwa wala mdogo. Anaweza akapigwa Yanga au akapigwa Azam. Na Yanga kama wanataka washinde, wasije wakafika kwenye matuta. Kwa sababu siku zote kwenye matuta Yanga ni wabovu. Miaka yote. Toka na miaka yote Yanga ni wabovu kwenye matuta. Labda ambaye hajawahi kuzifuatilia hizi timu. Miaka yote. Hata kipindi tuko kijijini tunasikiliza kwenye radio. Yanga akiingia kwenye matuta na Simba lazima Yanga apigwe. Kwa hiyo ambaye anazifuatilia nafikiri atajua. Kwa hiyo Yanga inatakiwa kama anataka ushindi amalize ushindi mapema, lakini akifika kwenye matuta ujue Azam amechukua.